Demu, mimi nakukuta pale. Mbona unafanya mambo ya ajabu Madija eh? Mbona unafanya mambo ya ajabu? Eh? Wajua mimi kiasi gani mimi nakupenda? Mbona unafanya mambo ya ajabu wewe?
Kwani Osam nimekufanyia nini? Osam mbona unanifanyia hivi?
Umekufanya nini? Yaani mimi nimekuacha ndo naenda kuwa na wanaume wengine ndo nini sasa?
Sasa na wengine wametokea wapi?
Eh?
Basi niachilie, unanidhalilisha.
Sio nikuachilie, kwani mimi nimekuacha moja kwa moja, mimi nimekuacha moja kwa moja.
Osam bwana.
Eh? Acha mambo ya ajabu Madija, mbona unakuwa hivyo?
Usinifanyie hivi.
Yaani mimi nakuacha, angalia ulivyopendeza, angalia ulivyopendeza sasa. Eh? Angalia ulivyopendeza.
Sasa nisipendeze kwa sababu gani? Hebu niachie bwana Osam.
Tena unang'aa, unang'aa kabisa Madija. Eh, mbona unanifanya mambo ya ajabu? Nitakuua, Madija, nitakuua.
Ah, jamani.
Yaani tu unanitia hasira ni.
Osam mbona wewe mimi nijua mdogo tu, mbona mambo makubwa kama
Mimi mdogo. Kwa hiyo mimi mdogo. Kwa hiyo kama mimi ndo mdogo ndo ukatembea mwingine na kufumania kabisa.
Osam, yani unanipiga mimi mamako mimi nimekuacha wewe, umeondoka kwa mamako, si unaenda kwa mamako akakuchukua ukaniacha.
Eh?
Kwa mimi nisiwe na watu.
So mimi sijakuacha moja kwa moja Madija.
Ah.
Kwani mimi nimekuacha moja kwa moja mpaka nakufumania na wanaume? Mimi nimekuacha moja kwa moja. Mimi nitakuzima.
Osam unaniumiza.
Mimi nimekuacha moja kwa moja.
Osam, usinisamee basi mpenzi wangu.
Yaani unajua
Kwa sasa mimi Osam wewe uliondoka ukaenda kwa mamako. Sasa nadhani mimi kuna nini sasa mimi ningefanya nini? Wewe umeondoka na mamako akakuchukua siku ile nikasema
usiseme hivyo, mamangu kanichukua ndo nini? Kwa mamangu kama kanichukua. Niangalie.
Osam unaona umeniumiza, unaona umeniumiza, unaona. Unaona.
Usinililie ujue kinafiki mimi.
Osam unaniumiza bwana, niache.
Oh, usinijazie watu ujue. Oh.
Osam jamani, kwani mimi nimefanya nini mimi jamani? Hela si nimeshakupa basi niache.
Nimekupa kwani mimi nataka hela, mimi nataka hela, eh? Mimi nataka hela kwako.
Wewe kila siku unaniambiaga mimi nikupege hela, si nimekupa Osam.
Eh? Kwani mimi
Osam jamani, kwani sasa Osam tunaenda wapi? Mbona unanyanyasa hivi jamani? Osam tunaenda wapi?
haya hapo unaona haya? Hii kesi tunaenda kuisomea geto.
Nakusemea geto gani? Wewe si umeondoka kwa mamako kakuchukua, lakini
Oa, hii kesi tunaenda kuiongelea geto, nisikilize mimi. Hapa geto unaenda, hii kesi tunaenda kuiongelea geto, umesikia?
ila uliniacha.
Kwani mimi nimekuacha ndo unizalilishe uende kutembea na wanaume wengine?
Sasa mimi nilikuwa sijakuona.
Kwa hiyo mimi nimekuacha ili upendeze kama hivi au vipi? Wachukulia baridi Madija ujue.
Basi sasa mpenzi wangu twende basi, lakini mimi bwana mimi siendi bwana. Yaani kila saa unaniambia nini mimi?
Nitakutia kibao. Yaani haya tunaenda kuiongelea geto.
Sasa mbona leo unakuwa mkali hivi? Shida nini hapa kwa?
Yaani mnamshangaa Osam, sijui nimemfanyaje.
Ananizalilisha au nimemkuta na mwanaume? Achukulia poa.
We lakini si ulishamwacha.
Sasa mimi nimemwacha ndo apendeze, mimi nimemwacha ndo ang'ae kama hivi.
We Madija, kwa nini unapendeza wakati unajua umeachwa?
Nimeachwa na nani? Osam yeye mwenyewe kanikimbia. Pale siku naambia usiende kwa mama yake, anajifanya naenda naenda, afu sijaliona wiki nzima.
Sijui nitakutia kibao cho mimi nimekuacha, si nimekuacha ili upate tabu. Mimi nimekuacha ili upate, nitakutia kibao unajua usinijibishe.
Nipate tabu. Osam, basi mimi siongee mtangazaji, mimi usiniulize, sina nyamaza. Twende huko geto maana mimi nishachoka.
Oa.
Ngoja kwanza Madija. Huyo Samson anasemaga ni mdogo, wewe si mtoto kwanza.
Mtoto ana utoto gani na wewe ya?
Eti Madija, wewe Osam.
Mtangazaji sana wewe unaongea kitu gani hapo?
Wewe wanasemaga mtoto, nashangaa leo unaweza kumkoda Madija kwa sababu wao walikuwa wanasema kwamba wewe Mama Khadija anakulazimisha.
Ananilazimisha nini wewe, mimi unanilazimisha?
Mpenzi. Hapana. Wanafiki hao. Wanafiki.
Oa, tabaki.
Na kwa nini sasa umeanza kumsaliti?
Na nyie mnashangaa nini? Au sasa mbona mnanizalilisha, unaona sasa watu wananiangalia vile.
Sio nakudhalilisha.
Sisi tunaenda mtangazaji, sijui niongee na mtangazaji Osam, lakini Osam na
Sema Madija, mbona unakuwa na mambo ya kitoto rafiki yangu?
Osam bwana nisamehe.
Sasa mambo gani unaofanya?
Mimi nitakununia wiki nzima, wewe endelea.
Nini?
Sikununii basi. Jamani.
Shida ni nini Mama Khadija? Wewe na Osam msimulia shachana. Kila mtu akaendelea na mambo yake.
Mimi Osam ndio aliniacha. Mimi nikajua kaniacha mazima.
Oa, mimi sijakuacha ili upendeze, sijakuacha ili upate raha.
Kama angekuwa anapata tabu.
Eti ningepata tabu.
Mimi sasa ndo nilivyokuwa nataka.
Mimi nimechoka, mamako kila siku ananitukana. Nimemwambia I love you hataki.
Sasa hapo masuala ya mamangu ime. Oa.
Oa, sikia nikwambie oa.
Sasa kwanza uko nyumbani kama mamako yupo mimi siendi.
Ah, hapo tunaenda gate.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza OSAM. Mimi
Mamake kama yupo mimi OSAM kama mamako yupo siendi kwa sababu mamako mimi anipendi.
nataka kujua kitu kimoja. Mama Khadija, wewe na OSAM si mliachana?
Awe hayakuhusu. Mimi huyu mpenzi wangu. Alafu anavyonipiga hivi sana nionea wivu. Si ndio OSAM? Ana
Yaani kwamba wewe naona unajipendekeza.
Oa, mimi naona mnanichanganya tu mjue.
OSAM mpenzi
Ngoja sasa, OSAM kwani huko ulikomkuta Mama Khadija umemkuta wapi?
Nimemkuta
basi usimpanishe hasira.
wanawake wengine wanatia hasira.
Na alikuwa na nani?
Ah, bwana wewe.
Yupo kakaa na kibichi boy fulani, kitoto kidogo kinakaa hapo nyuma hapo.
OSAM.
Wewe Mama Khadija, imekuwaje sasa wewe uende kuwa na mwanaume mwingine?
Unaona unachongea, unamjua huyu mkaka ni mbea kama nini? Usimuone hivi alivyo na kichwa chake kama boniti. Wewe unamwambia
Au wewe unamuonea OSAM kwa sababu unaona katoto katoto?
OSAM, OSAM, niachilie. Mimi kwa mamako, kama mamako yupo siendi, lakini kama hayupo mimi tunaenda bwana.
Kwa hiyo tunaenda ghetto uende.
Yaani wewe unamfumania mwanamke na bado unataka kuendelea kuwa naye?
Mimi ananikera.
Oa mtangazaji, ujue mimi mwanamke nimepita naye tabu jo, nimepitia vitu vingi kuhusu udemu.
Msimama huyo.
Heshima ifuate mkondo wake mama, kitu gani?
Wewe demu.
Ndio.
Wewe demu.
Ndio.
Yaani ujue ni udemu atia hasira, ujue atia hasira tuweza kampiga ukamuua ni da.
OSAM mnamuita demu mtu kama mama wako. Ngoja kwanza OSAM, mwanaume haitakiwi uwe na hasira hivyo. Hasira za kupiga wanawake.
Oa, tuondoke ghetto.
Nisamee basi OSAM, nisamee kwanza.
Ngoja kwanza.
Huyu ataenda kunipiga huko ndani OSAM bwana. OSAM bwana, mimi tukienda kwenu mimi sitaki mtanipiga. Mimi wewe na mamako yupo bwana.
Kwani OSAM anaweza kukupiga wewe?
Kwana usinipige.
Ah, mama Khadija acha kuzoga bwana. Wewe unapigwa na OSAM?
Oa mtangazaji, maswali gani unamuuliza ujue unatuchelewesha.
Sio nawachelewesha. Mimi nataka tuongee hapa kidogo tujue. Wewe hapo nakumbuka na Mama Khadija mlisema mmeachana.
Ananipiga.
Nashangaa leo mpo pamoja. Lini mmerudiana?
Ananipiga alafu
Kwa mtangazaji hadi tarehe tunarudiana tena niwe nakuambia wewe mshikaji wangu.
Mama Khadija mmerudiana lini na OSAM?
mimi kanikuta tu leo mimi na yule.
Baby wako.
Bwana.
My sweet wako.
Mimi kanikuta tu hapo njiani natokea zangu hivi. Eti ananiambia mimi nimesimama na yule, mimi sijasimama naye, mimi namtaka yule dogo. Yule dogo mwenyewe anajipendekeza kwangu, mimi ndo nikuelekeze. Wewe mbona ulikuwepo na naye juzi, mimi nimepita sijakuambia chochote kwa sababu mimi nijua mamako kashakuunganisha kwa naye. Sasa nashangaa sasa mimi umeniona yule dogo alikuwa ananifuata mimi nyuma. Mimi nikaa nimemkataa, ila wewe ndo ukaniona sehemu unanipiga.
Kwa hiyo unaongea na mimi unaongea na vidole au vipi?
Unanipiga hamna.
Ndio kibao.
Ngoja ngoja OSAM, OSAM usimpige kwanza.
Usinipige bwana, ushanipiga sana.
Oa.
Ngoja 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 OSAM, OSAM. OSAM hilo ni kosa.
Ujue nitamuua huyu, ujue mimi nitamuua udemu.
OSAM, ngoja kwanza, ngoja kwanza muinue, muinue. Mama Khadija inuka kwanza. Inuka kwanza, hebu jifunge kwanza kitambaa. Jifunge kwanza kitambaa rafiki yangu.
Kile mpaka imetoka OSAM bwana.
Sasa hivi angalia ndo angalia anavyoonekana hivi kama sanamu la Michelin.
Nitaota nywele zenyewe
Ah, wewe OSAM, usimng'oe nywele, usimng'oe nywele.
nitakuta kibao, sogea hapa.
OSAM niache.
Usimng'oe nywele, usimng'oe nywele. Khadija. Khadija.
OSAM ananipiga mimi, nikienda huko atanipiga mimi kwa mama yake. Mama
OSAM mtaenda kumpiga na nyumbani.
Yaani ananitia hasira, yaani huu nitakukanyaga leo.
Wewe tangu umeachana naye hujampata mpenzi mwingine?
we apate mpenzi mwingine.
Ah, maswala achana nayo.
Eh? Kwani wewe bado unamtaka? Na kwa nini unakuwa na wengine kama kweli unamtaka?
Yule dogo tu alikuwa ananifuatilia OSAM mimi, kwa mimi kwani mimi siendi.
Watu wanasemaga wewe Mama Khadija ndo unamlazimisha OSAM, lakini mbona leo naona ni tofauti? Eti OSAM imekuwaje? Tulikuwa tunaona Mama Khadija ndo anakulazimisha.
Oh, sisi hatulazimishani, unajua sisi tunapendana kweli.
Mimi na yeye tunapendana. Ila mama yake hataki, lakini mtangazaji mimi nakwambia mama yake hataki huyu OSAM, mimi niachie mimi ghetto siendi.
Alafu sisi tushapitia mambo kibao juu hata watu wanajua.
Dhambi OSAM, angalia mtoto watu anavyolia maskini.
Uende wapi? Uende wapi?
Naenda. Naenda.
Angalia mtoto watu anavyolia maskini.
Oa wewe.
Naenda. OSAM mimi sasa
Kwani wewe umeshamuoa kihalali huyu kwamba ni mke wako?
Sema mtangazaji acha kutuchanganya ujue.
Sio, mimi sio nawachanganya, nauliza umeshamuoa kwamba una haki ya kumpiga mkeo labda.
niache OSAM. OSAM.
Hivi Mama Khadija unaweza kumfumania mtu ambaye haujaoana naye?
Mnamfumania tu.
Unamfumania katika lipi?
Udemu nitamzima huu, nitamzima. Ndio hata kuchukua mtofa ukuzike naye yani.
OSAM basi.
Kwani wewe OSAM ulivyokuwa unamwacha ulikuwa unategemea labda aweje?
Oa, mtangazaji wewe mwenyewe unaelewa.
Kwamba unaelewa nini unachotaka kusema?
Wewe unaachanaje na ex wako afu unamkuta ex ananawili, ex anapendeza, ex anang'aa kama hivi?
Madija unadharau.
Sina dharau.
Madija unadharau.
Sasa sinapendeza ili turudiane.
Mama Hadija unadharau. Mama Hadija unadharau wanaume, si ndio?
Amna, mimi sijamdharau.
Yaani wewe unaachwa alafu unapendeza. Kwa nini kwanza unanenepa wakati umeachwa?
Mume wangu, sasa mpenzi wangu.
Ngoja kwanza, kwa nini unaachwa alafu unapendeza?
Hizi lotion ulia alienda kuchukua kwa mamake, alienda ndo nazipaka.
Ndio. Kwa nini unaachwa alafu unang'aa, unapendeza na unapata mpenzi mwingine?
Sijapata hata mpenzi yule dogo ndo ananifuata.
Na kwa nini umependeza?
Kijora hichi sinakumbuka hii sare hii hata mama yako mwenyewe nilimnunulia.
Nimekutana na ex wangu amekonda mbwa yule.
Sasa mimi sijawa mbwa, angenitambua angeshamleftisha. Angejilefti mwenyewe.
Kwa hiyo sasa wewe leo ukienda huko unaenda kujisifu kwa Osam ananililia mimi. Alafu unasema ex ananitaka mwenyewe. Ex anataka turudiane.
Ex mtamu.
Anasema ameumisi ule utamu.
Ex mtamu.
Unaenda kusema kwa anajifanya ananiacha mimi lakini hana lolote.
Sasa tunaenda.
Kwani wewe kaka wewe upo na vipi? Mbona maswali mnaulizana sielewi?
Ngoja. Maana huyo Osam kinachoenda kutokea hapa ni kwamba Mama Hadija akienda huko mbele anaenda kusema bwana Osam sasa hivi kakonda vibaya kwa sababu nimemwacha.
Kwa ndo unavuna kujitapa au vipi?
Mimi siendi kujitapa hivyo sasa mume wangu.
Na kama hutajitapa hivi basi mpe hata buku Osam.
Mimi sitaki buku lake, yani mimi nataka hapa tunaenda ghetto. Mimi buku lake la nini?
Basi kubali kwenda ghetto.
Naenda sasa, basi usinipige, usinipige baba, nitaenda kupigana huko bana.
Yaani tutaenda kupigana kwa hata tukapigana au vipi?
Tena kunipiga.
Kumbe Osam ni mkali.
Unaona nguvu za kupigana na mimi au?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Osam, ngoja Osam usimpige kwanza.
Osam nisamee.
Mama Hadija, ngoja Mama Hadija. Mama Hadija. Wewe hapo unaweza ukampiga Osam.
Mimi siwezi kumpiga Osam.
Na kwa nini leo amekuwa mkali hivi? Unafikiri kwa nini amekuwa mkali?
Hajaniona siku nyingi.
Lakini na yeye maisha yake alikuwa yanaendelea kama kawaida. Na yeye si ndo alisema hakutaki.
Ndio kai kuna nami, mbona sijaongea chochote? Mimi mwenyewe nilikuwa naumia roho sana.
Eti mbona ni wewe mwenyewe ulisema mtaki?
Tena akaondoka na mama yake ile juzi kati hapa mwezi ulioisha.
Oa.
Nikanini.
Oa wewe demu sikia.
Osam mpenzi, usinifanyie hivyo.
Ngoja Osam, sio mwenyewe ulisema mtaki.
Majirani nisaidieni basi.
Akusaidia nini? Kwaona nipenda unipendi?
Mimi nakupenda.
Tuondoke Mangwea.
Ngoja kwanza, ngoja. Si ulisema mtaki wewe?
Oa, hii hapa yenyewe ujue Madija yenyewe ujue huyu anachukulia baridi ujue maisha ya kiuni. Huyu anaenda Mangwea, anuwe ghetto anaingia.
Ni geto langu tu. Ngoja kwanza Mama Hadija. Mimi nataka kitu kimoja uniambie Osam. Wewe Osam ulikuwa unataka unapomwacha Mama Hadija aweje?
Nishakwambia nataka afubae. Mwanamke anaita dharau, ona anavong'aa. Ona demu. Afu afika ngoja mademu mwingine ati hasira na
Ngoja kwanza, kuna kitu hapa nataka niongee Osam. Tusikilize kwanza. Ni kama Osam hauna umuhimu hivi kwenye mapenzi ya Mama Hadija.
Mimi na muhimu naye sana Osam, mimi nampenda. Mtangazaji sikuficha. Mimi Osam nampenda. Ila kuna binadamu wengine anataka kutuharibia. Kama yule dogo mimi nasikatumwa na mamako kamtuma mimi anifuatilie fuatilie ili wewe uone.
au ushaanza kumsingizia mama yangu au vipi?
Haya basi sawa.
Basi.
Kama ni hivyo mbona amekuacha na hujachukia alipokuacha?
Mimi nimemfuatilia, muulize. Mimi nilikuwa naenda napiga ruti kila saa naifanya, napita kwao pale naenda kununua, kuna nyumba pili kuna uzwa barafu. Naenda kununua barafu wakati mwenyewe friji ninalo, naenda kununua barafu.
Umewahi kuona ulivyopoteza Osam kama umepoteza kitu cha maana?
Mimi nilipoteza mimi Osam, tunapendana, tumetoka mbali, ila tu binadamu.
Lakini mbona ulikuwa unasema unamtakia kila la heri? Yaani ex wako unataka afanikiwe.
Sijasema maneno hayo.
Kwa hiyo ulikuwa unamtakia la heri. Alafu mbona unaleta kibezi?
Mimi Osam mbona twende.
Sasa mkafanyaje?
Oa mtangazaji, acha mimi niondoke na udemu.
Ngoja kwanza Osam, naomba kwanza nisubiri hapo mara moja kwa sababu kuna vitu hapa vinanichanganya, hasa hili penzi lenu ambalo nyinyi kila siku kazi yenu ni kugombana gombana tu. Kwa nini kwanza mmekuwa ni watu wa kugombana gombana, mnapatana, mnaachana? Kama sasa hivi Osam ulisema kumtaki Mama Hadija. Ghafla tena leo unamtaka, kimetokea nini?
Nampenda.
Mama Hadija, na wewe kama unajua unapendwa, kwa nini bado unaendelea kumzungusha kijana wako?
Si tunapendana.
Sio lainike mtoto wa kike.
Kwani mimi hapa si niko romantiki?
Hii ndio romantiki wanaosemaga.
Ndio.
Osam kashadata kule anacheka mtoto watu anatabasamu.
Alisema kama nakuchekea nimependa hapa tunaondoka.
Mimi sijakataa.
Hiyo ndio romantiki.
We, hiyo mdomo hivyo ndo kwa ajili ya
Unajua udemu anapenda kunichora au mshikaji wangu jua anachora huyo.
Bwana Osam, bwana msiongee hivyo basi utangazaji atachukua matukio hapo. Mimi nitaenda kuzalilika.
Kuna wimbo ule nafikiri Mario anasemaga uwe kifupi nyundo na kona gamnala. Yaani huyo bibi wewe unamwona kijana.
Kwa sababu wewe mrefu. Hebu sikiza nikwambie, mimi niache Osam anipige kwa sababu hata akinipiga ndo mapenzi yetu. Mimi naona ananionea wivu, ananipenda kuhusu.
Aya, sawa, mimi sikuamri. Sikuamri, mwache akupiga, lakini mimi nataka nijue kitu kimoja.
Osam usinipige.
Yaani wewe hapo ni bibi lakini yeye mwenzako anakuona demu.
Oh, baridi.
Wewe unamwona demu?
Inatosha kwa leo.
Inatosha vipi? Mimi sinauliza tu Osam kwamba wewe kweli unamwona demu.
Wewe ushamuona bibi au vipi?
Osam tuondo.
Ana mtoto wake anaitwa Adija. Si unajua hilo? Adija si kama mamako tu ule umri wake.
Kuwa na heshima.
Wewe Adija umeshaenda kumloga tena mtoto wake.
Sijamloga. Kanikuta babani mwenyewe.
Oa, vaa mtandio wako vizuri.
Ndio umechukia? Nikajua labda umeachwa sasa hivi Osam Mzambi. Siku hizi upatipati vihela nini? Mbona naona mambo ya kawaida sana sasa hivi.
Yaani mimi hela napata afu sema mwenyewe mtangazaji ujue usifanye kama unajitoa akili. Ujue mimi huyu nimepitia naye mambo kibao.
Najua umepitia mambo kibao lakini naona kama umemiss pesa zake. Umelimiss penzi lake pesa. Umelicho miss ni nini?
Mimi naogopa.
Unachogopa nini? Eti Madija. Unachogopa nini?
Mimi Osam nikienda naye huko ataenda kunipiga. Tatizo.
Usamwahidi basi mpenzi wako kwamba
Kama unaniambia unipige tunaenda vizuri.
Kwani mimi hapa nimekupiga si nishakwambia uvaya?
Tayari.
Baridi tujichenge.
kwa ndo mnaondoka.
Ndio.
Ah, Madija huyo. Madija njoo kwanza basi nikuulize kitu. Njoo.
Osam sio kwenye nani?
Osam kadata tena. Osam kadata kwako.
Bwana ataniacha.
Ngoja kwanza kadata basi nijibu hili swali moja.
Ndio kadata ananielewa bwana, nampa vitu wake.
Ngoja kwanza. Watu walikuwa wanajua unamlazimisha.
Osam nisubiri.
Ngoja, nataka uweke ushahidi hapa. Watu wale wanaokupenda kwamba wewe unamlazimisha mtoto, waambie ukweli.
Osam ananielewa, ananipenda. Na mimi mwenyewe nampenda.
Na hapa apindui, mwambie. Waambie.
Hapindui. Nakuja. Hiyo usio ukaona hilo fimbo.
Ngoja Madija, ngoja Madija.
Bwana ananipenda. Mimi Osam ananipenda, ananitaka.
Sawa.
Osam nakuja, ananipenda, ananitaka. Ndio maana kaniona huko na mwenzie kapagana tena tena get ana lolote kaumisi utamu.
Ngoja kwanza Madija. Unawaambiaje wale wako ambao wanaingiliaga mapenzi ya wakwe zao bila wao kujua kwamba kuna watoto wao pale wamedata?
Oya mama mkwe. Yaani naambia mama mkwe wote. Yaani hiyo I love you haitoshi sana, naambiaje mama mkwe mimi tuna banana hapa hapo. Utaki namtaka mwanao. Ikiwezekana mimi namchukua mazima. Mama mkwe I love you.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.